4 mstari wa 18. Mtumishi tusomee hiyo. Fundisho la kwanza, nataka nisomee ule mstari wa kwanza, ile aya ya kwanza. Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 18. Soma ile a ya kwanza tu, soma hiyo ya kwanza kabisa.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema.
Sema maskini habari njema. Yesu anazungumza fundisho lake la kwanza wakati amepewa mic kama hivi. Anaanza na kusema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Sema maskini anapewaga habari njema. Sema maskini anapewaga habari njema.
Maskini anapewaga habari njema.
Kwa nini? Habari njema leo ndo zinakutembelea leo. Wewe uliyekuwa unaona kama mambo hayawezekani, nakwambia ziko habari njema leo. Leo ulikuwa unaona kama vitu havieleweki, nakwambia hivi, leo ziko habari njema. Wewe ulikuwa unaona kama mambo yamekata tamaa, nakwambia hivi, ziko habari njema. Haleluya. Ndipo Yesu akaanza na fundisho lake la kwanza. Akasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta, amemwaka mafuta. Hii afanyaje? Kuwahubiri maskini habari njema. Habari njema zikiingia mahali, zinabadilisha mfumo wa mtu kuishi, zinabadilisha mtazamo wako, zinabadilisha akili yako isiyofaa, zinakufanya kuwa mtu wa tofauti. Habari njema zikiingia mahali, zinakuondoa kwenye mahali pa kuona vitu haviwezekani kwenda kwenye mahali vya vitu kuwezekana. Habari njema zikiingia mahali, zinakutoa mahali pa chini kukupeleka mahali pa juu. Sema habari njema. Habari njema. Ndivyo ilivyokuwa. Yesu anaanza na fundisho lake. Kwa nini? Nakwambia hivi, kati ya vitu ambavyo vimekuwa vinawang'ania watakatifu wa Mungu, vinawatesa watakatifu wa Mungu, ni hilo ya umaskini. Leo umaskini ni mbaya. Na ndio hii ilipelekea mpaka Petro akawaza akasema, tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tunataka tupate uhakika huko tunakoenda. Je, kuna ubadaye au kuna tuelewane kabisa mapema? Maana kama ikifika mahali hatujaelewana, wala fikiri Petro aliwaza nini? Cha kwanza anasema hakuongea kwamba alisema hivi, tumeacha mashamba, tumeacha mali. Nini? Ndio maana Yesu alipoanza akaanza na fundisho la umaskini. Akasema Roho wa Bwana amenitia. Lengo nini? Anasema kuwaletea habari njema. Wewe ambao ulikuwa umevunjika moyo, ni hivi, Mungu anakwenda kukuinua kwa viwango vya juu. Wewe ambao ulikuwa umekata tamaa kabisa, kama unaona vitu haviwezekani, nakwambia vinaenda kuwezekana. Wewe ulikuwa umefika mahali kama unaona kama vile ndio kama unaishia, nasema hivi, vinawezekana katika jina la Yesu.